Asante sana msikilizaji ama mtazamaji wa runinga ya Citizen, na sasa twakujia kwako moja kwa moja kutoka kaunti ya Machakos ambapo tuungana na vijana watuelezee hisia zao kuhusu mustakabali wa serikali na chenye kinaendelea katika wiki iliyopita na chenye kinapangwa katika hii wiki. Wacha kwanza tuanze na Jimmy Nix ambaye ni mwanarika kutoka kaunti ya Machakos. Karibu.
Asante sana Bwana Musui. Kwa majina naitwa Jimmy Nix. Mimi ni mchambuzi wa mambo ya kisiasa, tena mimi ni mwakilishi wa chama cha Wiper, sababu hapa Machakos mimi ndio katibu mkuu. Mwanzo niseme ya kwamba hii ghadhabu unaona millennials na Gen Z tuko nayo ni sababu sisi tumekuwa tukichagua viongozi waende pale bungeni wakatuwakilishe, lakini unapofika pale bungeni kazi imekuwa ni kupewa milioni 2 hapa na rais ndio wapitishe miswada kulingana na rais. Lakini ukiangalia katiba ya Kenya, sisi tumewachagua viongozi wakawe wawakilishi ili wawakilishe sisi wenyewe. Ndio maana tunasema kwamba wale ambao tuliwatuma kule tukawaambia kwamba sisi hatutaki hii wapitishe hii budget, lakini wao wenyewe wanazidi kuipitisha. Ndio maana unaona tuko na ghadhabu, sababu hawaelewi ile kazi tuliwatuma wakafanye. Ndio maana tunasema sasa sisi tunafanya ile inaitwa recall. Wachana hiyo kazi, watoke, tuchague watu ambao tukiwatuma, tukiwapatia sera zetu wataweza kutuwakilisha sisi. Ndio maana nasema kwamba ni vizuri serikali sikize, manake sisi ndio waajiri, sisi ndio tumeajiri serikali, hivyo wanastahili watusikize, na hasa wabunge wetu. Nataka tunatuma huu kama ujumbe tukisema kwamba sisi haturudi nyuma, tunasonga mbele. Lazima hii budget ya 2024-2025 tuiweke chini, maana yake ifaidi mwananchi wa kawaida.
Na mwacha tusikie warembo wawili watatu ambao wako hapa wamejiunga na sisi. Anza na majina alafu tuelezee hisia zako na uangalie kamera.
Naitwa Marta Mombua kwa majina, mfanyabiashara hapa Machakos. Najua nawakilisha akina dada wengi na wanarika wengi. Mimi napenda kuuliza wabunge wetu, waajiri wenu ni kina nani? Nani wamekuajiri? Bila sisi ungefika pale parliament? Kwa hiyo tukikwambia usipitishe finance bill, kwa nini unapitisha? Rais wetu tunakuomba ongoza kwa vile ambavyo unasema utaongoza. Ukisema tunajikaza, tunajifunga mkanda wote, alafu tunaona hakuna mkanda ambao unafungwa na nyinyi ambao mko kule kwa government, hatuhisi vizuri, hatusikii vizuri, we can no longer trust you, na hiyo ndo shida kubwa kwetu. Tunataka viongozi ambao wanawasikiza wananchi wake, na hatutaki kutishiana wala kutishiwa na mtu yoyote wakati tunatoka kuomba haki zetu zitimilizwe. Tumebanwa sana kama wananchi na tunataka kusikilizwa, na hatutarudi nyuma mpaka pawe na mabadiliko, mabadiliko ya haki kwetu kama wananchi wa Kenya. Asante.
Naam, Nimrod, wacha tusikie mwanarika mwingine hapa. Anza na majina alafu utuambie hisia zako.
Kwa majina naitwa James, mimi ni mkazi wa Machakos. Nataka kusema kuna msemo kwa lugha ya Kimombo inasemaga "You cannot stop an idea whose time has come." Nawaambia sasa hivi hii ni wakati wa vijana. The government has been sidelining the young people and we are tired, na tunasema reject the finance bills. Vitu mnafanya huko mnapanga, sisi hatujapenda, vijana wote Kenya mzima hawajapendezwa. And one thing sisi kama watu wa Machakos tumekasirika sana ni tumeweka mbunge atuwakilishe pale kwa parliament, lakini mbunge anaenda kujisemea vitu zake. Hiyo si lugha yenye iko hapa kwa ground. Watu wa Machakos wanasema no to the finance bill, reject the finance bill. Whatever our MP did, that is not the voice of Machakos and that is not us. So tuko tumekasirika vibaya sana. So salamu kidogo atapata. Asanteni sana.
Naam, kama Nimrod muda utaturuhusu, wacha tuongee na mmoja wa mwisho na ukue mshort ama mfupi. Kwa majina.
Kwa majina naitwa Kioko Muli. One thing I want to tell the members of parliament, they are exercising delegated powers. They are not there to do their will or the will of the president. And as the youths, we are registered voters, we are Kenyans. Now ma MP wanaongea nyenye nyenye ati sisi ni wadogo, wajue tunatoshana. Wako na kura moja, mi niko na moja, tukiitisha kiti naweza itisha, yeye aitishe. Kwa hivyo wasijaribu kututishia ati sisi ni wachanga. Tupo na sasa ground ni yetu na ni sisi tunasema venye tutaongozwa. Hamtatupeleka venye Mobutu Sese Seko alipeleka Zaire.
Tumekataa William Ruto. The last time US ilifanyia president wa Africa hivyo ilikuwa Mobutu Sese Seko. Na sasa wa Kenya tumesema we won't go the way of Congo. Enough is enough. Reject the finance bill.
Reject the finance bill. Naam, hizo ni hisia tofauti kutoka kwa wanarika kutoka kaunti ya Machakos ambao wengi wao wasema wanaunga mkono wajumbe waliokataa hii finance bill. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui. Kwako Nimrod hapo studio.
Shall never be defeated.
People power! Power! Long live Boniface Mwangi, long live! Long live! Long live the spirit of the struggle, long live! Long live! Abash disappearance, Abash! Abash! Abash intimidation, Abash! Abash! Abash abduction, Abash! Abash! Abash abduction, Abash! Abash! Abash intimidation, Abash! Abash! People power! Power! People power! Power! People power! Power! People power! Power! People! Viva Wakenya! Viva Wakenya! Viva Wakenya! Viva Wakenya! Oh, viva, viva, viva Wakenya! Twende na haki! Twende na haki!
Ya Bomet ni moja kati ya maeneo ambayo serikali ya Kenya Kwanza ilipata kura nyingi zaidi wakati ule wa uchaguzi. Ila mswada huu wa fedha umeibua hisia tofauti tofauti miongoni mwa Wakenya. Kwa sasa ningependa nizungumze na baadhi ya wakazi wa eneo hili nisikie wana hisia ipi kuhusiana na mswada huu.
Kitu tunataka kusema ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza wanaendelea kuongeza tax kwa mambo ya gari, mambo ya chakula. Kama mimi ni mtu mwenye anatengeneza matofali. Sasa anasema huwezi weka lori kama hauna receipt. So kumaanisha hatutauza vitu kutoka ground, siwezi panda mboga niuze kama sijakata tax. Hii tunasema ni kunyanyasa raia. Hii ni kunyanyasa watu wenye walipiga kura.
Asante sana. Na tumekuwa tukisikia kwamba serikali ikisema njia moja ya kupata hela za kuweza kufanya miradi yake ni kupitia ushuru. Je, unaona kwamba ushuru ambao unatozwa unatosha ama imezidi?
Hii haitoshi. Hii imezidi. Sababu kila siku tunakatwa ushuru na hatuoni faida yake. Kwanza sisi tunasema kwa ungufu, hatujaona faida ya hizi ya ushuru inakatwa. Sababu hata hii town unaona hatuna street light, hatuna mabarabara mzuri, hatuna maji. So tukisema hiyo maneno, hawa watu wa bodaboda unaona hapa wanalipishwa mingi. Hawa watu wanatumia magari za loan, wanakatwa huko na makampuni, maji, mafuta pia ziko maneno mengine. So tunasema hii mambo ya ushuru, tunaomba serikali wakae chini kwanza, warudi watafute raia vile waliomba kura, wakuje tena kwa raia waulize tufanye nini tusifanye nini.
Hakuna siku Ruto amekuja hapa kutueleza ama atupangie basuri eneo hili. Unasikia tu anaenda Nyanza, mara Mount Kenya, mara Kericho. Huku tutapata lini haki yetu? Je, wakaaji wa Bomet tutasaidiwa vipi na hii serikali ya Ruto? Ruto kuna malengo ya 2027 apate kiti ndio aende nyumbani. Sasa anataka kila kitu apeleke kwake ama vipi?
Vile tunaona ushuru imepanda. Tunataka tuambie serikali ya Ruto, vile ulipotuahidi wakati wa siasa umetukalia sana. Juzi ulikuwa unasema eti utatax gari levy. Unapata wanajenga nyumba na 400 million na wanakuja kuripia na 600 million. Hiyo ina make sense kweli?
Hiyo ni uongo.
Sasa Ruto tunataka tukwambie 2027 sio mbali. Tulikuwa tunaona juzi Gachagua analalamika. Tulikuwa tunadhani ako mjinga, kumbe alikuwa analalamika kweli. Wakenya wameteseka sana. Sasa wananchi wa bodaboda, wa mama, wa mboga, Mlikuwa mnatuambia juzi tunapata kwa hii serikali ya Ruto tutapata watu wako serikali wa bodaboda. Kuna mtu wa bodaboda mwenye ako ofisi sahi?
Hakuna, wapi, wapi?
Hakuna. Hakuna. Hiyo check out that.
Asante sana, shukrani sana. Kwa sababu ya muda tutaendelea kuzungumza baadaye, na ni hisia tu za baadhi ya wakazi wa eneo hili wakisema kwamba kuna ahadi ambayo waliahidiwa na serikali ya Kenya Kwanza, ila kufikia sasa mwelekeo hauonekani, kuna giza mbele. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha studioni.
Naam, tunaendelea na mazungumzo hapa studioni. Daniel, kabla tuende mapumzikoni, nilikuwa nimeuliza kuhusiana na hisia na matamshi ambayo yametolewa na baadhi ya viongozi. Kuna wale wamehusisha na aidha watu tofauti ambao wanawasaidia, wanawafadhili na kuwapa msukumo kushiriki maandamano hayo. Tupe ukweli wa mambo. Je, mnafadhiliwa ama namna gani?
Kwanza ningependa kuambia if there is something that is uniting us as Generation Z and millennials and all those thousands of people are coming on the road, it is poverty. Kama kuna kitu inatufacilitate is poverty. Poverty ndio inatutoa nyumbani, poverty ndio inatufanya tupige kelele na tusimamie kutetea haki zetu. So kwanza kabisa hakuna mwanasiasa. Sisi ukiangalia kwetu tuna reject hata wao wanasiasa wote. Anyone who is trying to purport that, oh, Gen Z sasa ni wazuri, oh, come we talk, oh, we listen to you. We have no, hakuna mtu anatusupport, hakuna sponsor, hakuna mtu yote. Uliangalia juzi, and I will request 30 seconds at least to give respect to the fallen soldiers like Rex and Evans. Maybe you can do it later in the show. Just to give respect to them because they died fighting for their own rights, died fighting for us. Pale barabarani sisi watu wanatoka Kayole, watu wanatoka Thika, watu wanatoka Rongai, tunatembea mguu. Like the other day on Thursday, I was in CBD as early as 6:50 a.m. and I came there to maintain peace, to calm down the police who are planning to riot. And I promised them that I will take care of them even tomorrow as we go to calm them down. Any police that will find mwenye anajaribu kuleta shida, will arrest him or her and will take them somewhere to massage them. But again, what am I telling them? We don't have a sponsor. We also don't have a leader. So there is no channel. Sasa ndio tuko na sponsor, anatumia nani? Anatumia nani hiyo hela? What we are doing as a Generation Z, what we are doing, we are just coming together to help ourselves. Juzi tumekuwa na madaktari, ule mwenye alishikwa jana. Ama madaktari ndio mimi mwenyewe nilimwagiliwa ile maji ya
Kidogo tu nitakupa nafasi. Wacha tumsikize Khalid Hussein Khalid, ni msimamizi wa Haki Afrika. Nafikiri amemaliza kuzungumza. Ni baadhi ya wale ambao wanaelekea katika makao makuu ya DCI kuweza kutoa kauli zao kuhusiana na kwa nini baadhi ya waandamanaji wanashikwa na kuzuiwa kwa zaidi ya saa pengine 12, wanaachiliwa pengine baada ya saa 24. Kitu gani ambacho kinaendelea? Daniel, ulikuwa unafululiza.
Yeah, nilikuwa nikisema maoni yangu, nilikuwa nasema hivi kwamba sisi hatuna sponsor, hatuna hata bank account, hatuna pahali mwenye tunaweza tumiwa hela. Sisi tumejitolea. Ukiona hizo placards zinakuja, kila mtu anakuja na yake. Ukiangalia pale tukiumiza, like nilikuwa nasema nilimwagiwa maji, hata macho yangu ni red. Ukiangalia vizuri, watu wanasema nimepiga ile kitu, hapana, mimi nimeokoka. But again, ile maji nilimwagiliwa ya pink. You will see doctors there wakiwa wakitusaidia.
Kidogo tu Daniel, kidogo tu, hebu tusikize.
People have been abducted in the streets. Last night, Dr. Prado was abducted, and then the doctor said they're going to go on strike. He was released. Shad is missing. He was abducted last night by the DCI, and I was almost abducted on Friday. So he said instead of getting abducted in the streets, we're going to present ourselves to the police. You have broken any law, take us to court. But abduction and torture are illegal in this country. And what DCI is doing right now is abducting people for expressing their right to protest. We're telling people, come to the streets to protest. We're saying reject the financial bill. We're giving back, we're taking back control of this country. The power belongs to the people. The president is an employee of the people. And the people of this country are saying, you work for us, you must listen to us. So we're saying, don't abduct us. We're presenting ourselves to the police ourselves. That's why we're here. Tunajipatiana kwa polisi, tuwaambie wache kuua watu wetu, waache kupiga watu wetu. Last week on Friday, they killed 2 people. But tomorrow we're back in the streets. We're asking everyone who is home, if you don't want to come to the streets, don't come to work. Kaa nyumbani, in solidarity. Because akianza kutuoppress vijana wetu sahi, we will all become slaves of the IMF and the World Bank.
I think the state... Did you get summons, mlipokea summons za kufika kwa polisi?
No, tulipata abduction outside City Mortuary on Friday. 3 Subarus came to arrest us. We managed to escape. Kwa sababu badala mtu kidnap kwa barabara, wacha tujilete. And here we are. And then the president is a liar.
Anasema he wants dialogue and he's abducting people. Where is Shad? Ask the president, where is Shad? We cannot live in fear. Ruto, you work for us. You are an employee of the people. We are abducting us. Look at these police officers. Wamejificha sura. Angalia. These are people who are kidnapping people. These people are the ones who are making people disappear. The president said, no more River Yala. No more River Yala. This is River Yala all over again. Angalia venye wamevaa. This is River Yala all over again. Abductions.
So Boni, why are you waiting? Naona mmewekwa nje.
Hatujui, lakini tumejileta. Kama kutushika tushike. Kama tushiki, tuende nyumbani tupange maandamano ya kesho. All over the country, wherever you are, protest against the financial bill. We never gave Ruto's wife work to do for us, or Rigathi's wife. Where we give them money? Our kids, he's cutting off school feeding programs to give his wife money. How selfish can you be? When the president is not lying, he's flying all over the country, all over the world. Ambia Ruto afanye ile kazi alipewa kura. He's doing renovations in his house, in State House, and we don't even have enough hospitals, we don't have enough libraries, we don't have enough schools. He's wasting our money. Our polisi ambao wako hapa, hawa wanaishi kwa nyumba za mabati.
Let it be clear, we are not afraid of the police. We are not afraid of being arrested.
Yeah.
We're not even afraid of dying for our country.
We are not afraid.
We are ready for that. But the state should stop using state machinery to silence dissent. Kenyans have spoken loudly and clearly. Reject finance bill. And then the state is using state machinery to abduct people, to disappear people, and then they are telling people that we are ready to dialogue.
Reject.
Is that dialogue? When you are arresting people, you are throwing them into, unknown places, incommunicado. That is unconstitutional. How can you violate the constitution and then you are saying that you are ready to dialogue? That is not right.
This is no dialogue. This is no dialogue.
Kimani Ichung'wah welcomed this particular protest. What do you say?
Atuongee na Bibi ya Ruto, Bibi ya Ruto tumuongeleshi. Tutiarie muka wa Ruto.
Na okay. Naam, Nimrod, tuko nje ya makao makuu ya DCI ambapo tumekuwa tukizungumza na wanaharakati Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Hanifa ambao wamefika katika makao makuu ya upelelezi DCI. Wanatueleza kwamba sababu yao ya kufika katika makao makuu ya upelelezi ni kwamba wanataka kujua ni kwa nini baadhi ya wale ambao wanaandamana wanatekwa nyara, na pia wao wenyewe wanasema kwamba walikuwa wanapokea vitisho. Boniface Mwangi akisema kulikuwa na jaribio la kumteka nyara, na kwa hivyo pia yeye amefika hapa kujisalimisha mbele ya polisi akisema iwapo wanataka kuwakamata basi wawakamate, na iwapo hawawakamati basi wawaruhusu kurejea manyumbani kwao ili kujiandaa kwa ajili ya maandamano ambayo wamepanga kufanya hapo kesho. Iwapo unatazama Nimrod, ni kwamba hali ya usalama hapa umeimarishwa na tunaelezwa kwamba aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga tayari amefika hapa. Labda tu tuweze kuzungumza naye kwa sababu ndiye aliandika katika mtandao wake wa X akisema kwamba ataandamana nao. Labda tusikize kauli yake, tusikize kauli yake.
What do you have to say?
Yeah, have you guys read the Constitution? Have you read Article 238 of the Constitution? Hmm? Has any of you read that? Hmm? Because if you have, abductions are unconstitutional, right? The police are supposed to, the police are supposed to comply with human rights and so forth. So look at that. Whatever.
Naam, Nimrod, huyo ni aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga ambaye amekuwa akituelezea akisema tu maafisa wa usalama wanapaswa kufuata sheria wakati ambapo wanatekeleza majukumu yao, na baadhi ya waandamanaji tayari wamefika hapa, na kwa sasa maafisa wa DCI wanawaruhusu Boniface Mwangi na Hussein Khalid na Hanifa kuelekea mle ndani katika makao makuu ya DCI wakiandamana pamoja na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga ili tu kuweza kuleta malalamishi yao mbele ya maafisa wa DCI. Kwa sasa wanatembea kuelekea katika makao ya DCI Nimrod. Huyo ni Boniface Mwangi ambaye yuko mbele, tunamuona pale Hussein Khalid pamoja na Hanifa wakiandamana na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Wanatembea moja kwa moja ni kwa ajili maafisa wa usalama wa kutaka mkusanyiko wa watu hapa.
Kwa hivyo wameweza kuruhusiwa kuacha gari zao zaidi ya mita 200 kutoka katika lango kuu la makao makuu ya upelelezi DCI, na kwa sasa wanajiandaa. Kuna afisa kutoka makao makuu ya DCI ambaye anatoa mwelekeo, anatoa maelekezo akiwaeleza namna ambavyo wataweza kuingia katika makao makuu ya DCI. Ndivyo tuko hapa, ndio hali ilivyo kwa sasa, mita 200 kutoka katika makao makuu ya DCI ambapo hawajaruhusiwa kuja na magari yao, wameruhusiwa wabaki, waache magari yao pale nyuma, na basi waruhusu wale wanaharakati watatu pamoja na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga kuingia ndani ili kuleta tu malalamishi yao kwa maafisa wa upelelezi, na malalamishi yao yakiwemo ni madai yale ambayo baadhi ya wale waandamanaji kwa nyara. Kwa hivyo hata pia sisi tumeweza kuzuiliwa, tunaelezwa ya kwamba hatuwezi kupita hapa, ya kwamba wale wanahitajika ni wale wanaharakati watatu, mawakili wao pamoja na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Maafisa wa DCI wanasema ya kwamba hata sisi wanahabari hatuwezi kupita hapa, lakini tunafuatilia tu matukio, tunafuatilia matukio ili tuweze kuwajuza vile ambavyo mambo yataendelea. Labda kuwajuza tu watazamaji wetu ya kwamba kile kinachoendelea kwa sasa ni wanaharakati Hanifa pamoja na Hussein Khalid na Boniface Mwangi wakiandamana na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga wakielekea moja kwa moja hadi katika makao makuu ya DCI ambapo wanatarajiwa kupeleka malalamishi yao yakiwemo kile wanachodai ni njama ya kuwateka nyara wale ambao wanahusika katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Picha hizi ambazo unaziona ni moja kwa moja wakitembea katika barabara ya Kiambu ambapo hivi sasa wanatarajiwa kuingia katika makao makuu ya DCI. Maafisa wa DCI sasa wakitueleza kwamba sisi wanahabari tusipite hapa na kwamba wale ambao wataruhusiwa ni mawakili pamoja na wanaharakati hao watatu na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Ndivyo Nimrod hali ilivyo katika barabara hii ya Kiambu Road. Sisi tutakita kambi hapa, tutawasubiri watoke mle ndani waje na watueleze ni yepi ambayo yatakuwa yataendelea mle ndani. Lakini vile ambavyo unatazama Nimrod ni kwamba usalama umeimarishwa zaidi. Shughuli katika barabara hii imetatizika, hakuna magari ambayo magari hayaruhusiwi kupita, biashara zote zimesimama. Wale ambao wako katikati ya barabara hii wako kwa sasa wako mita 100 kutoka lango kuu la makao makuu ya DCI ambapo tunawatazama wakiingia ndani mle ndani ili kuweza tu kuwasilisha malalamishi yao na kuweza kufanya mazungumzo na maafisa wakuu wa DCI kuhusiana na swala nzima la maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024. Nimrod, tutaendelea kukita kambi hapa ili kupata taarifa zaidi, ni yepi yatajiri mle ndani, ni kipi ambacho wataweza kujadiliana. Lakini yule mwanaharakati Boniface Mwangi amesema ya kwamba licha ya wao kufika hapa na kuweza kuleta malalamishi yao, maandamano ya kesho yataendelea kama yalivyopangwa. Kwa hivyo Nimrod, tuko nje ya makao makuu ya DCI na tutazidi kuwaeleza watazamaji wetu ni yepi yatakuwa yakiendelea hapa Nimrod.
Naam, asante sana Gatete Njoroge huyo akiripoti katika barabara ya Kiambu palipo na makao makuu ya DCI, ukiona walinda usalama wakiwa wamevalia magwanda yao rasmi, wakiwa wameshika doria na kuwazuia wanahabari kutofika katika malango ya jumba hilo la DCI. Lakini baadhi ya watetezi wa haki akiwemo aliyekuwa jaji mkuu Daktari Willy Mutunga, Boniface Mwangi, Hanifa pamoja na Hussein Khalid miongoni mwa wengine wakitaka kujua mbivu na mbichi kuhusiana na kutekwa nyara kwa baadhi ya wale ambao wamekuwa wakishiriki ama kuongoza maandamano jana, ikiwa mmoja pia anayefahamika kama Shad akiwa mmoja wa wale waliokamatwa. Daniel, kwa dakika chache sana ili tuelekee kwengine, nieleze Najua nilikukatiza mara kadhaa, lakini kwa kumalizia tu sentence ulizokuwa unataka
Nilikuwa nasema kwanza, kama hii ndio mazungumzo rais anataka tukue nayo, basi hatuko tayari. Kwanza, we are not even requesting, we are demanding for Shad to be released before 6 p.m. tonight. We want to see Shad and we want him safe and sound. This is not the kind of conversation we want to have, because ukijaribu tu kuongea wanakushika. And I was talking about the people who are funding us. We don't have sponsors. We don't have people who are funding. We only have, like, I want to thank the LSK for standing with us. We want to thank the restaurants. We want to thank the people who are with us. We are on our own, and if there's something that is driving us is poverty. And I want to tell Ruto, they will not believe.
Je, unaona hiyo ndio pengine inachukiza vyombo vya usalama, vyombo vya dola na wasimamizi katika serikali hii kwamba hawajui mnasaidiwa na nani na kwamba wengi wanajitokeza kuwasaidia kinyume na ilivyo kawaida? Maanake wafanyabiashara wanajitokeza, madaktari wanajitokeza, wahudumu wa afya na hata mawakili.
Actually, even Mama Mboga is funding us. Boda Boda is funding us. When I came here, I came with a Boda Boda. I did not pay because I told him that I'm going to fight for our rights. So tafadhali nataka kuambia kwamba sisi hatuna mtu anatufund. And I want to remind them that Ruto, you are not ready for this. Just lastly, in a second, I want to request all lecturers. Today, wanafunzi wameachiliwa kutoka shule, wale wa high school na primary. I want to request all lecturers and all administrations za mashule zote. Tomorrow, allow us comrades to come to the street. There will be no classes, there will be no exams, there will be no cuts. We'll be on ground and to fight for our rights. Thank you.
Zuia hapo, Redempta, nitakuja kwako, kuna swali nataka nikuulize, lakini kwa sasa tuelekee kwake Duncan Bundi. Yuko katika kaunti ya Kisii, atuarifu ni yapi wananchi wana yapi kusema kuhusiana na maandamano na mwamko mpya huu wa Gen Z.
Nam Nimroda hapa tuko mjini Kisii, haswa katika mzunguko wa Capital, ambapo tulikuwa tunatarajia kwamba vijana hawa wangeandaa maandamano katika eneo hili na maeneo tofauti tofauti katika kaunti hii, wakitarajiwa kutembelea ofisi za viongozi mbalimbali ikiwemo yule mwakilishi wa kina mama katika kaunti hii ya Kisii. Ila kwa sasa tunapozidi kuangalia na kusubiri kuona hali itakuwa namna gani, tupo hapa na baadhi ya wananchi, na ningependa tu tuanze na huyu mama hapa ili na uanze kwa jina, utuambie wewe kama mkazi wa hapa Kisii, unaona vijana hawa na haya maandamano yako sawa ama maoni yako ni yapi, na ungependa kupeana wito gani kwa hao vijana na vile vile kwa serikali?
Kwa majina mimi naitwa Gladys Omboka, mimi ni mkaaji wa Kisii hapa, mwenye biashara, nafanya biashara. Tangu Ruto aingie president wake, biashara imepotea kabisa, hatuna, tunaandika na tunatoa. Sasa mimi naunga mkono hiyo rejected finance bill iliyo rejected, na vijana na waunga mkono waendelee na maandamano yao, kwa sababu sisi tumeumia sana eh. Kwanza pesa yenye wanapewa ya HELB inakatwa ushuru kwanza, wanapewa. Secondly, hii kitu wanasema ati pamba ya inatoka nje ndiyo inakatwa ushuru. Ikikatwa ushuru ikifika hapa Kisii inauzwa na bei gani? Si inaongeza. Hata hiyo unga ngano wanasema ati mkate unasuka. Mkate usuki, mkate ukitoa kwa mkate na kwa unga, hiyo ni mkate stili unafanya nini? Unaongeza bei. Kwa hivyo hiyo bei bill ifanye nini? Ianguzwe.
Asante. Haya, tupate nawe pia tusonga hapa. Hebu tueleze wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na mswada huu? Ningependa uangalie pale.
Okay, mimi ninasema reject, reject, reject. Na mimi niko hapa kusimama na ndugu zetu wadogo nikisema reject. Kitu ya kwanza sisi tunakubali ni ukweli serikali inatafuta pesa, lakini tunajua kuna njia mingi sana ya serikali kupata hii pesa, sio kwenda kwa mkate na kwenda kwa Pampers. Sisi tunajua wakati wazazi wetu walitulea, tulikuwa tunatumia pamba, tulikuwa tunatumia pareto, pyrethrum, tulikuwa na ngozi, hands and skin. Hizo industry zote zilikufa, na wale ambao wanapiga yes huko parliament wengine ndio waliziua. Sisi tunataka tufufuliwe factory za pamba, tufufuliwe sisal, tufufuliwe kahawa, tufufuliwe hand and skin. Saa hii mnyama wako, ng'ombe yako akikufa unatupa ngozi kwa barabara, haina kwa kwenda. Sisi vijana tunasema hivi, hizo factory zifufuliwe, zitatengeneza revenue na hiyo revenue italeta pesa kwa serikali. Number 2, tukiangalia ndugu zetu wa Nyanza na Western wako na dhahabu, wako na other mineral deposit, wanakufia chini futi 100 chini wanakufa. Kwa nini serikali isi commercialize? Tunataka wa commercialize hiyo mambo ya mining, vijana wapate kazi decent, na hiyo dhahabu italeta pesa kwa nchi yetu ya Kenya.
Pia tunasema hivi, sisi vijana tuko tayari kulima, si ni ukweli? Tuko tayari kulima. Hii mashamba yote imelala, iwekwe maji na borehole. Sisi tunashangaa rais, kwa nini borehole inagharimu milioni 1 kuchimba borehole? Vijana wanataka kulima, kuchimba maji iregezwe, sisi tupate retirement, wazee watoke kwa ofisi. 55 years mzee anaondoka, vijana waajiriwe. Hiyo pesa yote tunataka ikuje mashinani, tufanye kazi.
Sawa kabisa. Haya, tupate nawe hapa, nawe uanze kwa jina, utuelezee maoni yako ni yapi kuhusiana na
Kwa majina naitwa Evans Nyakundi Bogongo. Mimi ni kiongozi wa vijana hapa Kisii, na nilikuwa nasema hivi, hii debt yenye Ruto anajaribu kuwekea watu walipe, mimi nashindwa ni nini mbaya. Hao Gen Z wenye anakimbisha na piga piga ma tear gas ndio wanakuja kulipa hii debt. Na ndio maana wanalia hiyo, wanalia maisha yenye wanataka kuwawekea kama vijana wadogo. Ndio nilikuwa nataka kuambia Ruto, hii Gen Z itakukula mpaka kiatu ya mguu, itakuramba mpaka hata ushangae.
Sawa, asante. Tupate wa mwisho hapa, wa mwisho kabisa, na wewe utuambie maoni yako.
Haya, kwa majina mimi naitwa Ronald Nyabuto, mkaaji wa hapa Kisii. Tunasema kesho lazima tuandamane kutetea haki yetu. Tumekuwa na mzigo mzito hii Kenya. Vijana tumesumbuka, tumesoma, hakuna kazi. Unatuwekea huko bills na kama vijana tusaidiki. Si tunasema vijana wote kesho tutokeze, tujitetee. Ndio maana tusikizwe. Sauti yetu lazima isikikwe. Ndio maana nasema hivi, kama Ruto anataka kuongea na sisi, kuja tuweke huko Uhuru Park, sisi wote tuongee pamoja. Lakini kama ni vijana kidogo unataka kuchukua State House, hapana. Kama ni unataka kusikiza sauti ya vijana, tupeleke huko Uhuru Park ama huko Kasarani, tukae huko chini pamoja la. Otherwise kesho ni maandamano, lazima reject. #RejectFinanceBill. Asanteni sana.
Asante. Asante. Naam, hao ni baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Nyamira, na takriban kina anayezungumza akiwa analalamikia kuhusiana na mswada huu. Na kwa sasa hapo ndio tunatimia kutoka kaunti ya Kisii. Langu jina ni Duncan Bundi. Tuelekee mapumziko mafupi, alafu kisha tutakuwa tunarejea na mazungumzo baadaye kuhusiana na swala hili.